Ni Jumapili nyingine mpenzi mtazamaji, tunapokutana kwenye kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Natumai basi umeweza kuwa na wiki njema, na wikendi hii basi tumeweza kukuandalia taarifa tele kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, bara Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Niite Francis Mtalaki, karibu kwenye kipindi. Tuanze na vidokezo.
Kashfa ya wabunge wa Kenya kula mlungula ili kupinga ripoti ya sukari bungeni yazidi kuandama wabunge, huku spika wa bunge Justin Muturi akiahidi kuchukuliwa kwa hatua kali. Wabunge wa upinzani nchini Tanzania waanza kuhamia katika chama tawala cha CCM, eti wana nia ya kuunga mkono juhudi za Rais Pombe Magufuli. Huenda Wakenya wakalazimika kuchimba zaidi mifukoni mwao kulipa nauli baada ya bei ya mafuta nchini Kenya kuongezeka. Na katika maisha ya Afrika tunaangazia mtaa mmoja ulioko pwani ya Kenya kwa jina Dunga Unuse. Tukujuze chanzo cha jina hilo.
Naam, karibu kwenye kipindi na Afrika Mashariki. Inaanza sasa na vita dhidi ya ufisadi na hususan matukio ambayo yameweza kutokea za nyumba kubomolewa katika kaunti ya Nairobi. Wengi wameweza kusema huku semi kinzani zikiweza kujitokeza hususan kutoka kwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu. Kwa mengi zaidi, mwanahabari wetu Mark Namaswa na simulizi.
Ubomozi jijini Nairobi na viunga vyake umewapata wengi wakikadiria hasara, wengine wakielekea mahakamani na wengine wakiishi kwa hofu ya kufikiwa. Jopo kazi la mseto wa idara ikiwemo ile ya mamlaka ya mazingira NEMA, serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi na jopo lililobuniwa kurejesha hadhi ya kimazingira jijini likihusika pakubwa na ubomozi huo. Naye rais akisema mikakati hiyo itaendelea kukabiliana na wanaokiuka sheria.
For those who made the approvals, we are not just going to punish those who built, because I know in many instances, many of them are claiming they were given permits. But those permits and whatever they were given were given illegally, but they were given by government officers. So I want to assure you that we are going after all those who issued those permits. Those ones will be prosecuted.
Hata hivyo, kilio cha wamiliki wa mijengo na biashara zilizoathirika kimesheheni jijini.
The areas, yes, you tell them, look, these are areas, can you do this design of the canal so that, because if you look at that river, how many houses has been built on top of that river? So many. Look at the Brookside is all built on that thing. Go to First Parkland, many things has been passing from there. You'll demolish everything. And this has been done with all the approvals. And there is no way they'll go to the court and they lose these matters. I can assure you.
Mijengo mashuhuri kama eneo la South End Mall, Nakumatt UK, ukumbi wa Oshwal ni baadhi ya maeneo yaliyopata mpigo wa kwanza wa bomoa bomoa. Nao baadhi ya viongozi wakitaka mwelekeo tofauti wa ubomozi huo uchukuliwe.
Kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Lakini kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking, it's such a big loss. Na tena mjue Nairobi beleni ilikuwa ni mashamba. Nairobi beleni kulikuwa na mashamba freehold.
Kwa sasa jijini Nairobi, hali kwa wamiliki wa mijengo 4,000 inayosemekana kulengwa kwa ubomozi ni ya wasiwasi, kukiwa pia na utata kuhusu umbali wa mijengo na chemichemi au mito.
The river is far from the houses actually.
We are also being told that sewage sijui imeletwa hapa kwa mto,
Sewage italetwa hapa. Wewe si unaona sewage imepita, imepitishwa huko, imeenda pande ile. Imepita, kuna tunnel ya sewage.
ikiwa ni mita 6 au 30 kwa mujibu wa sheria za zamani au zilizoko sasa. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, tukirudi katika taarifa zaidi za Afrika Mashariki ni kupeleke katika bunge la taifa la Kenya ambapo baadhi ya wabunge wa bunge la 12 katika taifa la Kenya sasa wanakumbwa na madai ya ulaji rushwa. Kwa mengi zaidi, Shadrack Miti na maelezo.
Madai ya ulaji rushwa yalikitawala kikao cha bunge la taifa nchini Kenya pale kamati maalum iliyokuwa ikichunguza uagizaji wa sukari ya magendo nchini humo na habari kwamba sukari nchini Kenya ina madini hatari ya mercury ilipowasilisha ripoti ya uchunguzi bungeni. Juhudi za kuifanyia marekebisho ripoti hiyo ambayo hatima yake ingeishia kutimuliwa ofisini kwao mawaziri Aden Mohamed na Henry Rotich wa viwanda na fedha mtawalia zilipingwa kabisa na kuidhoofisha ripoti. Wabunge walidai kwamba wenyeviti wa kamati ya bunge iliyochunguza na kuandaa ripoti haikufanya juhudi za kutosha na kwamba ripoti yenyewe ilikuwa bila vigezo maalum vya kusababisha waziri aondolewe ofisini.
They have glossed over KEBS. What they have done is to go for the cabinet secretary in charge of trade and industry, Aden, and asking that he should be investigated for failure by KEBS to carry out market surveillance.
Those people like John Mbadi, who said that we have not indicted those people who imported sugar. He had not read this document.
Wapo wabunge waliopokea shilingi 10,000, wengine 20,000 na wengine nao wakapokea 30,000.
If you play back the CCTV and the camera on that very same day, you will see Fatma Gedi moving around giving people money. Then she can tell you whether she was contributing for a harambee or she was contributing for whatever purposes.
There is issue of bribery and lobbying for your fellow members to support or reject.
Waliopokea walisikika wazi wakijipiga vifua na walioambulia patupu waliachwa wakimaka na kulalamika kwa kuwalaumu wenzao.
We have CCTVs even on the floor of the house. We need review of those footages because how people, I don't want to believe that people got money.
Why do we have CCTV? For all that, to get some information that could have been hidden.
Licha ya kauli kinzani kuhusu wabunge nchini Kenya, imebainika kwamba wabunge nchini humo walikula rushwa na kisha wakaivuruga ripoti kuhusu uchunguzi wa sukari. Na kutokana na hali hiyo, sasa ukweli kuhusu madai ya kuwepo sukari hatari nchini Kenya utaendelea kufichika. Shadrack Michi, KTN News, Afrika Mashariki.
Nikupeleke kwa majirani wetu Tanzania ambapo mwanahabari wetu Rajab Hassan akiwa Dar es Salaam anatujuza mengi kuhusiana na siasa za upinzani zilizojiri mapema wiki hii.
Wimbi la wapinzani kujiunga na chama hiki tawala halijakoma. Mapema leo mwanasiasa mbunge wa Liwale, eneo la kusini mwa Tanzania, kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Zuberi Kuchauka ametangaza rasmi kukitosa chama chake na kuhamia CCM.
Kuanzia sasa hivi mimi sio mwanachama tena wa chama cha wananchi CUF. Hivyo basi, kwa mtazamo huo maana yake ni kwamba nyadhifa zote ambazo nilikuwa nazo ambazo nilizipata kupitia chama cha wananchi CUF zitakuwa zimeondoka.
Changu nikalie tena bwana, nilikuwa nimekuazima kidogo.
Katibu mkuu wa CCM Bashiru Ally amesema CCM imezidi kujiimarisha katika kutekeleza ilani yake na kinachoendelea ni matokeo ya jitihada zake chanya.
Bila chombo imara na madhubuti cha kisiasa katika nchi zetu za Kiafrika, ajenda yoyote ya maendeleo inayogusa walio wengi haiwezi kufanikiwa. Na nadhani hii ni changamoto pia kwa vyama vya upinzani kujipanga. CCM ya leo sio ya jana. Waache kutumia porojo.
Wadadisi wa siasa nchini wanatarajia wapinzani wengine kujiunga na CCM, japo ni vigumu kufahamu nani atafuata baada ya Zuberi Kuchauka. Idadi kubwa ya wanasiasa kutoka upinzani wanaohamia katika chama tawala inaibua swali iwapo kuna upinzani wa kweli nchini Tanzania. Siku mbili zilizopita, Julius Mtatiro, kiongozi wa chama cha wananchi CUF, alitangaza kujiunga na CCM, na viongozi wengine wa upinzani waliojivua wanachama na kuhamia CCM wote wamekuwa na sababu zinazofanana: kuunga mkono juhudi za Rais Daktari John Pombe Magufuli. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Mtazamaji, Turudi katika taifa la Kenya na tuweze kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya uchukuzi, hasa ikizingatiwa kwamba tarehe 14 kila mwezi katika taifa la Kenya ndio siku ya kuweza kutangaza bei ya mafuta, na mwezi huu basi bei hiyo imeweza kupanda, ikiwa sasa gharama katika maisha ya Wakenya huenda ikapanda, kama anavyoarifu mwanahabari Raquel Muigai.
Sio jambo geni kwa Wakenya bei ya mafuta kupanda. Mazoea haya sasa yamelifanya kuwa jambo la kawaida miongoni mwa Wakenya. Matukio ya hivi punde yametokana na uamuzi wa tume ya kudhibiti kawi nchini.
Bei ya mafuta ikipanda, transport itapanda, unaona, na transport ikipanda, raia hawatapata ile pesa, waongeze kwa ile pesa imeongezwa kwa transport.
Sisi pia itabidi tupandishe bei ya kubeba watu. Sasa tunaona bei ya mafuta kama ni mzuri ingekuwa ingerudi chini kidogo, lakini.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na tume ya kudhibiti kawi nchini ERC, ni uamuzi unaotokana na ongezeko la bei ya mafuta iliyopanda kwa 3% mwezi Julai. Lita moja ya mafuta ya petroli yalipanda kwa shilingi 1 na senti 53. Sasa itawagharimu Wakenya shilingi 113 na senti 73. Mafuta ya diesel hata hivyo yalipungua kwa senti 50 pekee na sasa yatagharimu shilingi 102 na senti 74. Mabadiliko hayo pia yapo kwenye bei ya mafuta ya taa yaliyopungua kwa senti 78 na sasa yatagharimu shilingi 84 na senti 95.
Saa hizi tena wanataka ili Wanakenya wa kawaida wasahau hii mambo ya sukari ili watuongezee mambo ya hii pesa ya mafuta, na mi naona naye mwananchi wa kawaida naye watakuwa na shida sana.
Kando na ongezeko la bei ya mafuta yaliyoagizwa, kupunguka kwa thamani ya sarafu imekuwa kichocheo kikubwa. Hali hiyo imeonekana kufanya maisha kwa Wakenya kuwa magumu zaidi, haswa iwapo serikali kuu itaamua kuongeza ushuru kwa bidhaa za mafuta kwa 16%. Mabadiliko haya kwenye bei ya mafuta ni baada ya waziri wa fedha nchini Henry Rotich kupendekeza hilo aliposoma bajeti mwezi Juni. Hata hivyo, kuanzia Septemba mosi, Wakenya watanunua petroli kwa shilingi 130. Raquel Muigai, KTN News, Afrika Mashariki.
Tuingie sasa katika masuala ya ulingo wa siasa na ahadi ambazo labda viongozi wamekuwa wakitoa, na hususan serikali ya Jubilee ambayo kwa sasa ipo katika muhula wake wa pili chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Na jinsi unavyokumbuka mtazamaji, katika mwaka 2013 serikali ya Jubilee ilikuwa na mapochopocho tele, hususan kwa wapenda michezo. Mwanahabari wetu Jeff Kirui alizuru katika kaunti ya Eldoret au maeneo ya Bonde la Ufa kwa ujumla, na sasa anayetuandalia makala maalum yanayozingira siasa na ahadi za wanasiasa.
Maandalizi ya uchaguzi mkuu uliopita yalishuhudia mirengo ya siasa ikijizatiti kuuza sera kwa wapiga kura kwa kuandaa manifesto ili kuzivutia hisia za wapiga kura. Chama cha Jubilee kikiahidi ujenzi wa viwanja vinne vipya vya michezo, licha ya kwamba viwanja vitano walivyoahidi kwenye manifesto yao ya mwaka 2013 havijaonekana.
Tatizo letu ni watu wa maneno matupu.
In 6 months' time, the stadium in Wote will be complete. In 3 months' time, the stadium in Chuka will be complete. In 3 months' time, the stadium in Moyale will be complete. In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete. In a couple of months, the stadium in Eldoret will be complete.
Miaka ya juzi juzi uliomba kura zangu, ahadi nazo ulizimimina. Hivi leo sioni mabadiliko.
Huu ni uwanja wa Kamariny katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Langoni unakaribishwa kwa ilani kwa uwanja umepigwa marufuku kwa umma kwa minajili ya ujenzi, ila mlendani mwanakandarasi alifunganya virago akaondoka. Uga sasa una rutuba tayari kwa upanzi. Wakazi wanatuarifu ujenzi ulisitishwa mwezi Januari mwaka huu. Uga huu umekuwa hifadhi ya wanariadha katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kufanyia mazoezi yao, na sasa wamelazimika kubishana na umma na pia magari barabarani wakihatarisha maisha yao.
Two athletes have been hit by motorbikes at the different occasions.
Baadhi yao wakilazimika kusafiri kilomita 25 kutoka Iten kwenda chuo kikuu cha Chepkoilel na wengine kilomita 10 hadi taasisi ya mafunzo ya walimu ya Tambach kufanya mazoezi.
Kama sisi young athletes will not afford to travel to Tambach or Eldoret.
Most of them now have withdrawn because training has become so expensive.
Katika kaunti ya Makueni, hali ya uwanja wowote ni mahututi. Uga umeota nyasi licha ya kwamba ulitarajiwa kukamilika Januari mwaka 2018. Ahadi tasa za serikali zimesababisha hadi mwanakandarasi kuondoka, kisa na maana ukosefu wa fedha.
Mheshimiwa Ruto alikuja hapa akasema kwamba pesa imetengwa na iko, na tukashangaa hiyo pesa ilienda wapi, kwa sababu hatuoni chochote kinachoendelea pale. Imekuwa kama dumping site.
Taswira sawia tunakumbana nayo katika uwanja wa Kirubia eneo la Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Licha ya kuwa Rais Uhuru Kenyatta ndiye aliyezindua mradi huo utakaogharimu takriban milioni 274, ujenzi wake umekwama. Hakuna chochote kinachoendelea miezi 6 baadaye.
Lastly, when I talked to the contractor, he told me that the government owes him certificate worth 70 million, which makes it difficult for him to continue with the works because he's supposed to pay labor and materials.
Mwezi Januari mwaka huu, Naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine alitoa hakikisho kuwa viwanja vyote vilivyoahidiwa vitakuwa vimekamilika kufikia mwezi Juni mwaka huu.
I am pleased to announce that 5 stadia will be complete by April, and four will be complete by June this year.
Ahadi tasa za serikali zilisababisha Kenya kupoteza kibali cha kuandaa mashindano ya kandanda ya bara Afrika CHAN ya mwaka 2018. Kenya iliteuliwa kuandaa shindano hilo miaka mitatu iliyopita, ila serikali ikajikokota kuandaa viwanja vya mashindano. Uamuzi huo ukiafikiwa na maafisa wa shirika la soka la bara Afrika CAF mwezi Septemba mwaka uliopita walipozuru viwanja vya mashindano ambako walibaini kuwa Kenya haikuwa tayari na Morocco ikanyakua nafasi hiyo. Uga wa Kipchoge Keino, Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ukiwa uwanja uliokuwa umeratibiwa kutumika kwenye shindano hilo la CHAN.
Ukarabati wa uwanja wa michezo ya Kipchoge Keino katika kaunti ya Uasin Gishu umesitishwa sasa kwa takriban miezi 4. Mwanakandarasi ambaye alikuwa anashughulika na ujenzi wake akiusitisha, kisa na maana ni kwamba hajalipwa hela zake.
Uwanja huo ambao ndio hifadhi ya mazoezi kwa wanariadha katika jimbo la Rift Valley pia umefungwa.
Initially started with an amount of money that we believed was good and we would sustain the pace, but we were not able to. And because of that, some of them stalled.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu michezo imezuru viwanja kadhaa ambako wameelezea kutoridhishwa kwao na kasi ya ujenzi wa viwanja hivyo.
It was supposed to be complete in 6 months. Now it is 1 year later. So we don't want to declare this project stalled, because it appears actually it is stalled, and together with many others.
Na licha ya kwamba hadi tasa matunda yake ni kashfa, serikali inazidi kumimina ahadi zaidi.
I think before the end of this year, we will have all the 7 stadia and the 7 regional stadia and the 4 CHAN or competition stadia already. Why do I give this time? Because we don't have any other project that is coming within that time.
Mwaka wa 2013, kabla ya uchaguzi mkuu, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliahidi ujenzi wa viwanja vitano vya hadhi ya kimataifa katika miji ya Nakuru, Kisumu, Mombasa, Eldoret na Garissa, ila kufikia sasa imesalia kuwa ndoto tu.
Wengi wao ni watu wa maneno matupu, wanasiasa wengine maneno matupu.
Si jambo geni kwa wanasiasa kutoa ahadi tele ilmradi kushawishi nyoyo za wapiga kura, na ahadi za serikali ya Jubilee imesalia kuwa kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa, na wasemavyo ada ya mja hunena.
Muungwana ni kitendo. Jeff Kirui, KTN News.
Wengine ni wasomi lakini wana maneno.
Tukisonga mbele na taarifa zaidi za kipindi Afrika Mashariki, ni kupelekea Tanzania tena, ambapo mwanahabari wetu Rajab Hassan anasimulia mingi kuhusiana na kisa cha mwanahabari mmoja kuweza kupigwa hasa mapema wiki hii, na swala hili basi limeweza kuzua masuala tete kuhusiana na uhuru wa wanahabari si tu katika taifa la Tanzania bali katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Mwanahabari nchini Tanzania sasa ni miongoni mwa wafanyakazi wanaoishi kwa hofu. Kalamu na kamera zao huonekana kama ncha ya bunduki mbele ya wanaofanya harakati zao gizani. Lakini si wanaofanya tu mambo yao kwa siri. Hata walinda usalama wameonekana kutumia nguvu zaidi dhidi ya mwanahabari mwenye kalamu tu. Hii ni video iliyorekodiwa Agosti 8 mwaka huu. Anayesulubiwa ni mwanahabari Silas Mbise wa kituo cha redio cha Wapo FM cha jijini hapa. Walipishana maneno alipozuiliwa kuingia chumba cha mkutano baada ya kumalizika kwa mchezo wa mpira wa miguu baina ya Simba Sports Club na Asante Kotoko ya Ghana. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini unalaani vikali tukio la kupigwa mwanahabari Silas Mbise.
Katika video iliyosambaa wote mliona tukio hilo lilikuwa linajionyesha akiwa katika uwanja wa Taifa, ni la kudhalilisha na la kufanya waandishi wa habari wazidi kuwa waoga wanapokuwa katika kazi zao. Tukio jingine lililotokea katika siku hiyo hiyo ni mwandishi wa gazeti la Tanzania Daima ndugu Sita Tuma, naye alipigwa na kukamatwa na maafisa wa polisi siku hiyo hiyo tarehe 8 Agosti 2018. Ndugu Tuma alikamatwa alipokuwa akichukua habari katika mkutano wa kampeni za uchaguzi mdogo wa diwani huko Tarime.
Kwa mujibu wa mtandao huu, matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa wanahabari yamekithiri hapa nchini. Katika kipindi cha miezi miwili tu, hadi sasa wanahabari watano wamekumbana na nguvu ya askari polisi. Hivyo ni muda muafaka Tanzania kuchukua hatua zaidi.
Mtafahamu kwamba Tanzania sio mwanachama wa huu mkataba ambao unazuia utesaji na vitendo ambavyo vinakiuka vinavyotweza utu wa binadamu. Kwa hiyo tunaomba serikali sasa imefikia hatua, ifikie wakati sasa waweze kusaini huu mkataba na kuutengenezea sheria ili vitendo vyote ambavyo vinakiuka haki za binadamu, kutesa watu pamoja na kutweza utu wa binadamu viweze kuwa kwenye sheria sasa.
Tukio la kupigwa kwa mwanahabari Silas Mbise hivi sasa lipo katika ngazi ya uchunguzi chini ya Jeshi la Polisi Tanzania. Na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania unasisitiza jeshi la polisi na mamlaka zote nchini kutii haki za binadamu na kuheshimu wanahabari ambao ni kundi muhimu kwa ustawi wa Tanzania. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kwa taarifa yake Rajab Hassan kutoka Tanzania, mtazamaji, ndipo nakamilisha sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Ina maana kwamba nachukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi zipo taarifa tele katika sehemu ya pili ambapo inashirikisha Maisha Afrika kisha mahojiano. Usiondoke.